Olmotonyi Baptist Student Center TZ 501, kituo mojawapo ya shirika la Compassion International Tanzania, shirika linalowasaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Kituo hiki kipo Olmotonyi Ngaramtoni Arusha, mkabala na chuo cha misitu. Zaidi ya vijana 200 wamepitia kituo hiki, ambapo wengi wao wameajiriwa na taasisi mbalimbali za serikali na mashirika binafsi, na wengine kujiajiri wenyewe. Kituo hiki iliandaa maadhimisho ya huduma ya mtoto na kijana katika kanisa hilo la Olmotonyi Baptisti, mahafali ya vijana wahitimu wa programu ya ufadhili pamoja na uzinduzi wa mfuko wa ufadhili wa ndani ya kuwasaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Katika maadhimisho hayo, mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda, ambapo aliwakilishwa na mkuu wa wilaya ya Arumeru Amiri Mkalipa, na kuungana na wachungaji na maaskofu wa kanisa hilo kuadhimisha maadhimisho hayo, ambapo pia walipata nafasi ya kukagua kazi mbalimbali za watoto na vijana hao.
Haya, fundi Michael. Hiyo unashona nini? Gauni. Sketi. Hebu mpe hii tape anionyeshe. Hiyo tape.
Lililojengwa na kanisa la Ushirika Mwenza CIT limezinduliwa rasmi na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda tarehe 23 mwezi wa 11 2024 na kuwekwa wakfu na Askofu Mkuu Arnold Manase Mollel wa Kanisa la Baptisti Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe.
Hebu mwangalie jirani yako, mwambie somo letu linaitwa kazi njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kazi njema ni ile inayotendwa wakati unaofaa. Unaweza ukatenda kazi njema, lakini wakati usiofaa haiwezi kuleta maana katika maisha yako. Kwa mfano, tuna madarasa hapa yamekamilika, basi hapo chini bado. Halafu leo wewe ukatokea unakotokea, ukaja na tilipu 10 za kokoto ukatuletea hapa. Kazi njema sio kazi njema? Ni wakati unaofaa. Hatuhitaji kokoto. Umefanya kazi njema, lakini sio wakati unaofanyaje, unaofaa. Kwa sababu sasa atakayetuletea matofali 50 na mwingine akaleta tilipu 10 za kokoto, sisi tutamfurahia wa matofali 50 kwa sababu ameyaleta kwa wakati unaofanyaje, unaofaa. Wa kokoto ni wakati ambao haufai. Leo tutazindua mfuko hapa kwa ajili ya kusaidia watu wengine. Hiyo si ni kazi njema? Wakati unaofaa si ndio huu? Biblia inasema wakati uliofaa nalifanyaje? Naliwasikia. Na wakati uliofaa ndio sasa. Kwa hiyo kazi njema ni ile inayotendwa wakati unaofaa.
Mratibu wa kituo hicho ndugu Julius Mungas alisoma risala kwa mgeni rasmi iliyobeba mafanikio lukuki na changamoto baadhi tangu kuanzishwa kwa kituo hicho.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wa mkoa, Baba Askofu Kanisa la Baptist Tanzania, mkurugenzi wa nchi shirika la Compassion, wachungaji, viongozi wote wa serikali, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, wazazi wa washiriki wa kituo na wahitimu wetu wa leo, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu mgeni rasmi, tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha sisi sote kuweza kukutanika kwa pamoja siku ya leo kwa tukio hili muhimu la maadhimisho ya huduma ya mtoto na kijana hapa kanisani. Kanisa limekuwa likihudumia watoto na vijana yatima na wale wanaotoka katika mazingira magumu kwa kushirikiana na shirika mwenza Compassion International Tanzania, bila kujali ukabila, rangi na wala dini, ikiwa na lengo kuu la kuwakomboa katika umaskini wa kiroho, kiuchumi, kielimu na kijamii. Mithali 19 mstari wa 17, amhurumiaye maskini humkopesha Mungu. Ndugu mgeni rasmi na wageni wote waalikwa, tunapenda kuwakaribisha katika kanisa letu la Baptisti Olmotonyi, na ni imani yetu kuwa Mungu anafurahia kazi na kubarikiwa kujitoa kwetu kwa hali na mali na kwa kushirikiana nasi katika tukio hili muhimu la maadhimisho ya huduma ya mtoto na kijana hapa kanisani, iliyobeba matukio makubwa manne ambazo ni uzinduzi wa madarasa mapya yaliyojengwa na shirika mwenza kwa kushirikiana na kanisa kwa kupitia mfuko wa ufadhili wa andiko mradi, yani CV. 2, kuhitimisha rasmi vijana waliomaliza muda wao wa kuwa kwenye programu ya ufadhili. 3, kuzindua na kuchangisha mfuko wa ufadhili wa ndani, Local Sponsorship Fund, ambapo tunategemea kuchangisha kiasi cha shilingi milioni 75 kwa ajili ya makisio ya ufadhili wa watoto wanaoishi katika mazingira magumu. 4, maonyesho ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na vijana wetu. Kanisa ilianza kuandikisha watoto 230, ambapo mpaka sasa kituo imeweza kuwafadhili watoto na vijana 510 na vijana 296 wamekwisha kuhitimu kituo kwa vipindi tofauti tofauti, wakiwa wamefanikiwa kwa sehemu kubwa na kupata nafasi za kuajiriwa katika mashirika za serikali na binafsi na wengine kujiajiri. Kwa sasa watoto na vijana wanaoendelea na ufadhili wako 214. 2, mafanikio mbalimbali kwa watoto na vijana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kanisa kwa kushirikiana na shirika mwenza limeendelea kuwasaidia vijana kupata elimu kuanzia elimu ya awali hadi vyuo vikuu katika shule vyuo vya serikali na binafsi zilizowezesha kuwaandaa vijana bora na wenye sifa za kuweza kuajiriwa katika taasisi za serikali na binafsi na hata wengine kujiajiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi cha mwaka wa fedha 2023-2024, kanisa kwa kushirikiana na shirika mwenza Compassion waliweza kuandaa mpango wa kuinua familia za walengwa kiuchumi kwa kuandaa vikundi vya kuweka na kukopa pamoja na kuwapa mitaji kiasi cha shilingi milioni 31, ikiwa ni pamoja na kuwawezesha katika mfuko wa ujasiriamali, katika mafunzo ya ujasiriamali pamoja na kusajili vikundi hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kanisa pia kwa kushirikiana na shirika mwenza wameweza kujenga madarasa kwa ajili ya kuendeleza vijana na watoto katika programu ambapo kwa mwaka wa fedha 2023-2024 kanisa na mshirika mwenza wamejenga jengo moja la ghorofa lenye vyumba vitatu vya madarasa na choo cha kisasa, ambapo katika jengo hili kwa gharama za awali iligharimu kiasi cha shilingi milioni 68 na laki 5, ambapo vyumba viwili vya juu viligharimu kiasi cha shilingi milioni 26 na laki 4 kutoka kwenye andiko mradi na yamekamilika. Na kwa heshima, Mheshimiwa mgeni rasmi, utayazindua leo na kuwekwa wakfu na Baba Askofu Arnold Manasi. Mheshimiwa mgeni rasmi, vyumba viwili vya chini vya madarasa bado havijakamilika kutokana na changamoto za kiuchumi, ingawa mchakato wa ukamilishaji unaendelea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kupitia mtaala wa programu ya Jumamosi unaotumika kuwafundisha watoto na vijana wetu, kanisa limeweza kusimamia vyema na kuhakikisha wanaandaa vijana wetu vyema ili waweze kuwa vizuri katika soko la ajira. Hii ni kwa kuibua vipaji vya watoto na vijana kupitia michezo, stadi za maisha, stadi za kazi, ambavyo tumekuwa tukitoa fani mbalimbali kwa vijana kupitia madarasa ya ushonaji, ususi, muziki katika eneo la trumpet na kwaya, darasa la urembo wa shanga, darasa la kompyuta, kama ambavyo leo Mheshimiwa mgeni rasmi utayaongoza kupitia katika mabanda kukagua kazi wanazofanya vijana wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitoe shuhuda ya shirika la Compassion kwamba ni shirika moja zuri sana, halina ubaguzi wa kabila wala dini. Linamhudumia mtoto bila kujali ni wa dini gani au ni wa kabila gani. Mimi kama mimi nitoe ushuhuda wa kweli, nina mtoto hapa kwa sasa yuko form 3. Kwa upande wa chakula analipiwa chakula.
Kipekee naitwa Solomon K. Ringoine, naomba niseme ushuhuda huu kiufupi sana kwa sababu ya muda. Nakumbuka 2007 nimefika mahali hapa. Nimetumia ndani ya miaka 14 na nina ujasiri kusema kwamba ni mshindi. Ni mshindi katika shirika hili kwa sababu hii kuu. Nimefanikiwa kielimu kwani nipo katika njia ya ndoto zangu. Kwa sasa nipo chuo kikuu cha kimataifa cha Kampala iliyopo Tanzania jijini Dar es Salaam, ambayo kwa neema ya Mungu nasoma speciality ya histopathology. Baada ya hapa nitaenda nasomea histopathology, maana yake ni patholojia katika utambuzi na usimamizi wa ugonjwa katika tishu na seli kama kansa na uvimbe.
Mimi kwa majina ninaitwa Michael Israel Laiza ambaye ni muhitimu hapa kituoni TZ 501 Olmotonyi Baptist. Nimesimama hapa kutoa ushuhuda kidogo, lakini naona mdogo wangu amenikaba vyote. Alinitangulia hapa amesema vile vyote ambavyo na sisi tungesema. Tunashukuru kwa Compassion kuwepo. Tumeona mengi sisi tulipitia na tumefika mahali ambapo tunaweza kujitegemea kwa sasa. Kwa heshima naomba niwasimamishe wale ambao tulihitimu au tuliandikishwa kwa kipindi kimoja wote, naomba tusimame tupunge. Asanteni. Na wengine nifikishe salamu kutoka sehemu mbalimbali. Nafikiri wametapakaa Tanzania nzima. Wanawasalimia na pia wamekuwa sehemu ya ule mfuko ambao tutauzindua siku ya leo. Nashukuru kwamba tumepiga hatua.
Na sisi au mimi niseme nimesoma pia katika chuo ambacho kilikuwa kinamilikiwa na kanisa ambalo nimesoma. Lakini pia baada ya kuhitimu nimeweza kufanya kazi hapa kituoni kwa miaka 2 ya kuhudumia wadogo zangu. Baadaye nikatoka hapa, niko katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center, wengine wanaita Seliani ya mjini, kama mhasibu wa mapato.
Basi nina sababu zote za kumshukuru Mungu sana na nina furaha sana siku ya leo kuweza kuwepo pamoja na ninyi katika uzinduzi wa madarasa, lakini pia katika sherehe ya vijana wetu ambao wanahitimu kutoka katika kituo chetu. Kwa kweli hiki ni kituo ambacho kimekuwepo katika ushirika wenza na Compassion International kwa miaka 25 sasa hivi. Ni miaka mingi sana na ni mojawapo ya kituo ambacho wanafanya vizuri sana. Na kipekee ninapenda kuleta salamu kutoka kwa mkurugenzi wetu. Amewasalimia sana, hakuweza kufika hapa kwenye tukio hili, lakini anafahamu kabisa ya kwamba tukio hili lipo na amenituma salamu zake, naomba mzipokee. Sasa ninajua kabisa ya kwamba hiki kituo kimekuwa na vijana wengi na hao ambao wameshuhudia hapa pia ni kati ya matunda ya kituo hiki. Kwa takwimu inaonyesha kwamba wameshahitimu kama 296 hivi tangu kituo kianze miaka 25 iliyopita. Hiyo ni idadi kubwa sana na ni jeshi kubwa sana ambalo limetengenezwa ili kwenda kupambana katika maisha, katika maeneo na katika nyanja zote. Lakini madarasa ambayo tumeyazindua siku ya leo ninaona kama ni nyenzo muhimu sana katika kuwezesha watoto na vijana ambao wako katika programu hii kuweza kufikia maono walionayo. Kila kijana, kila mtoto ana ndoto ambayo amewekewa ndani yake, na sisi kama Compassion International Tanzania tumejikita katika kumkomboa mtoto kutoka katika umaskini katika jina la Yesu Kristo, tukishirikiana na makanisa, na kanisa hili ni moja ya makanisa ambayo wanajitahidi sana kufanya hilo, na sisi kama Compassion International tutaendelea kushirikiana nao ili wakazidi kufanya hii kazi ya kuweza kuwasaidia vijana wetu ili waweze wakawa ni watu ambao wanaweza wakajitegemea, kama alivyotoa ushuhuda huyu ambaye ni mhasibu kule ALMC na wengine wengi ambao wanafanya kazi katika maeneo mbalimbali. Hizi ni shuhuda ambazo zinatia moyo sana, na ningependa kuwapongeza kanisa kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuwabadilisha watoto hawa ili wafanyike watu ambao wataleta mguso katika familia zao, katika jamii yao, katika nchi yao.
Mkuu wa wilaya ya Arumeru, Amiri Mkalipa, amepongeza shirika hilo la Compassion International Tanzania kwa kuwasaidia vijana na watoto kutimiza malengo yao.
Ndugu wazazi, wahitimu, wanafunzi, mimi naitwa Mkalipa Amiri Mkalipa, mkuu wa wilaya ya Arumeru. Lakini hapa maana sijamwakilishwa, ila nimepewa maelekezo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa kuja kushika kazi yake ambayo yeye alitakiwa aifanye leo. Kutokana na dharura kubwa ya kazi iliyomfanya atoke kwenye mkoa wetu wa Arusha, akaniomba mimi nije nimsaidie kazi yake hii kama sehemu ya wasaidizi wake na majukumu haya aliyonipa leo. Yale mazuri yote nitakayoyasema basi hayo ni ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa, na yale mabaya nitakayoyasema hayo ni yangu mwenyewe, na wala msiyahesabu kama yake. Mheshimiwa Baba Askofu, mimi nakushukuru na timu yako, jana mlikuja ofisini, lakini kwa bahati mbaya, bahati mzuri mnafika tayari nilikuwa nimepewa maelekezo na Mheshimiwa mkuu wa mkoa akaniambia usikose. Kwanza nionyeshe furaha zangu mimi niliyeagizwa na Mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Christian Makonda, namna ya kanisa letu la Baptisti Olmotonyi lilivyokuwa kituo bora na kielelezo bora kwa wananchi Wa Arusha na nje ya Arusha. Nilikuwa namsikiliza mwanafunzi pale anasema yeye sasa hivi yuko chuo cha Kampala University, na yeye ni mmoja wapo waliotoa ushuhuda. Wapo makumi kwa mamia na tunatarajia kuwa na maelfu ya kunufaika kupitia ninyi alumni na nyinyi wapya na wale ndugu zetu tuliowaacha. Baptisti imetuunganisha, tuiishi, tuipende na tuienzi wakati wote. Maana hebu fikiri, kama isingekuwa Baptisti Tanzania na Compassion Tanzania, hebu jifikirie wewe sasa ungekuwa wapi? Nafasi uliyoipata ni nafasi ambayo imetengenezwa, na kwa kweli lazima tuwapongeze viongozi wa dini walioasisi jambo hili na walioasisi kanisa hili. Sina mamlaka ya kusema Mungu awabariki, lakini nawatakia kila la heri. Mheshimiwa Baba Askofu, kipindi unahubiri neno umeutoa ujumbe mkubwa na mzuri uliosema kufanya jambo kwa wakati. Kusudi la mwanadamu ni wakati, na huo wakati ni lazima kuutunza na kuishi nao kwa tahadhari, kwa sababu hujui wakati wa kesho yako. Aliyekuwa mwanafunzi na anasoma sasa ana wajibu wa kusoma sana kwa ajili ya kuuchunga wakati. Anayemaliza leo program za hapa ana wajibu wa kuulinda na kuuchunga wakati. Na mwanafunzi mzuri anayehitimu ni yule aliyeuchunga wakati na akayachunga matendo kwa ajili ya wakati. Kwa sababu leo tulivyopita kwenye mabanda nimekikuta kipimo kinapima ugonjwa wa ukimwi. Sasa yule anayejali wakati ni lazima ayaratibu na kuyaadidu matendo yake asije akapata ukimwi. Mwambie mwenzio jirani, ukimwi unaua, chukua hatua. Na msijisahau. Ndio maana kipimo kimewekwa pale, na mimi nimeuliza watu wanapima hapa. Sasa baada ya kuona kipimo ndio nikajua ujumbe huu. Na kwa nyinyi watu wazima lazima mshike tahadhari kwa sababu ya kuchunga matendo yasije yakaathiri wakati wako unapokea mshahara, ndio wakati wako unaishi kwa majanga na matatizo na mawazo, kwa sababu kuchunga matendo ndani ya wakati. Haleluya.
Kama ilivyo kawaida, tamaduni za Kiafrika kuwa na ukarimu, hasa tamaduni ya jamii ya Kimaasai kuwa na upendo kwa wageni wao. Mkuu wa wilaya alikaribishwa kwenye tamaduni hiyo na kuvishwa vazi maalum la kuonyesha kuwa yeye naye ni miongoni mwa vijana wa jamii hiyo ya Kimaasai.
Vigelegele kwa Laigwana. Namna hiyo vigelegele kwa Laigwana. Sio. Mkoa wa wilaya sicheze hata kidogo. Ndio. Asante sana.
Mtazamaji, hadi kufika hapo hatuna la ziada. Ulikuwa nami mwandaaji na msimuliaji wa makala hii, Abel Saidi Lowassa. Kwa heri.